Ya kuweza kuchangia machache katika hotuba hii ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa bajeti 22 23 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha na kunijalia tena kuweza kusimama katika baraza lako tukufu nikiwa mzima na mwenye afya njema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze mchango wangu kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mwanana. Tunamfahamu kwamba Mheshimiwa Waziri ni mwalimu, hata mimi akishakuwa bosi wangu, kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri kwa kuongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wake wote wa wizara yake, akianzia katibu mkuu na wengine wote, kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda salama na inabaki salama. Lakini pongezi za pekee nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali kwa kazi kubwa ya kusaidia serikali yetu kuona inahakikisha nchi yetu inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini sambamba na hilo, kwa kutuongoza sisi, kwa kuweza kutusaidia katika miswada mbalimbali inayofika katika baraza lako tukufu, kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaweza kufahamu na kuweza kuchangia kwa maslahi ya nchi yetu na wananchi kwa jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikianza mchango wangu, wengi wamesema, lakini hata ukisikia neno linazungumzwa sana, ujue ama haliko vibaya au jengine liko vizuri, inategemea na mchango wenyewe unavyotolewa. Mimi nichukue fursa hii kuipongeza sana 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 ofisi ya Mufti. Kwa kweli kama tunavyojua ofisi ya Mufti ndio roho katika nchi yetu, kwa sababu ina jukumu kubwa sana kuona wananchi wake wanaendelea katika ile misingi bora ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kigezo chetu alifanya yetu mfuate kama ni kigezo chetu. Kwa hiyo Mufti ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba na sisi sote tunaenda katika mwenendo huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze ofisi hii ya Mufti kwa kazi kubwa wanaoifanya, kwanza kwa kuanzisha hili darasa la ndoa kwa vijana wetu ambao wanaingia kwenye ndoa na hasa wale ambao wamo kwenye ndoa ambao wanaenda kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Mimi nitafautiana kidogo na mwenzangu aliyepita kusema kwamba pamoja kuna darasa la ndoa lakini bado talaka zinaongezeka. Mimi naona pamoja na hayo lakini bado kuna, niseme nitumie lugha gani, kuna muongezeko, kuna faida kubwa imepatikana kwenye darasa hili ambalo ofisi ya Mufti inaitoa. Tunawashukuru sana kwa kukaa chini na kuona iko haja ya kuweza kutoa masomo kama haya kuhusiana na ndoa. Kama alivyotangulia kusema wenzangu, hata Mheshimiwa Zawadi ameligusia kwamba talaka zimekuwa ni nyingi Zanzibar. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wanapenda sana kumfuatilia katika hotuba zake za Ijumaa. Hata katika Ijumaa iliyopita alizungumzia swala hili katika msikiti alikwenda kusali Ijumaa kuhusiana na talaka kuongezeka kwa Zanzibar. Kwa hiyo alifafanua vizuri sana. Tuwaombe sana hawa wenzetu wanaume na wao walichukulia lile tena kwa vitendo kwa kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi nyingine zimwendee sana sana katibu wa Mufti. Ninaamini haya yote pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ni kiongozi wetu, lakini kwenye masuala ya dini naamini pamoja na Mufti anawaongoza vizuri katika kufanikisha haya yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo na mimi naomba kidogo nigusie ZAECA. Nichukue fursa hii kumpongeza sana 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 mkurugenzi huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PC amezungumzia kwa kina sana mkurugenzi huyu wa ZAECA. Lakini na mimi pia ni mjumbe wa LAC. Huwa nakwenda kufanya kazi pale, tunamuona mkurugenzi huyu alivyo shupavu, hodari, licha ya kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunampongeza sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka kuna mwaka jana Mheshimiwa Rais katika hotuba zake moja katika function fulani aliwazungumzia ZAECA kwamba hawafanyi kazi. Ni kesi ngapi ambazo wamezileta wamezihukumu, lakini baadaye akafanya uteuzi wa kijana huyu ambaye tunamzungumzia leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfanyakazi yoyote hata akiwa mzuri kiasi gani, ikiwa hana vitendea kazi hawezi kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo tuiombe sana sana serikali yetu sikivu katika pirika zao zote, basi waone mkurugenzi huyu wanamwezesha kwa maslahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua kazi ya ZAECA na wao ni sana mahakama. Kwa hiyo kwa hivi sasa tulipofikia, hakuna mtu yoyote ambaye yuko tayari pengine kwenda kutoa ushahidi au kupeleka swala lolote pale kunahusiana na ZAECA bila ya kunyoshewa mkono. Inafika wakati mkurugenzi huyu inabidi atoe chake mfukoni kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana serikali iweze kuwafanyia maslahi mazuri vijana wetu hawa, kama tunavyojua na wao wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini pia na wao wana riski roho zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana uangalie ZAECA. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo na nigusie kidogo kwa CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Naye tunampa pongezi zake sana nyingi nyingi. Tunamuona jinsi anavyofanya kazi, tunamuona anavyowasilisha madhambi anayoyaona katika pirika zake, na tunajua kwamba ana riski maisha yake kutokana na kazi nzito anayoifanya. Lakini ninamwamini sana kwa vile ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Na sote ni watu wa Mungu, lakini kuna wengine wameingia sana kwa Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu atasimama naye kwa vile anatenda haki, hataki dhulma. Kwa hiyo tunampongeza sana pamoja na watendaji wake wote. Lakini sambamba na hilo, tunampongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kufanya uteuzi wake wa kumchagua naibu mkurugenzi huyu ndugu yetu Kilindi. Kwa kweli naye ni mchapakazi mzuri sana. Tunamuona jinsi anavyojituma kijana huyu. Kwa hiyo sasa hapa nyungu umeiva uzuri baina ya mkuu na mtendaji wake mwingine aliyoteuliwa. Naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aondoshe mazito na wapepesi katika kufanya kazi zao ngumu hizi ambazo zinawakabili. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nizungumzie kidogo suala la udhalilishaji. Mheshimiwa Zawadi amelizungumza. Lakini pia ndo tumeambiwa kama kuna kesi 180 kama sikosei zimekosa ushahidi, ina maana hizo ndo zimekwenda na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza hizi kesi 180, kwa kwanza ninaganda ninashangaa zimekosa ushahidi kivipi? Naganda kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, sasa hivi tunaijua nchi yetu ilivyo na janga hili la udhalilishaji. Leo ukiambiwa kesi kama hizi zimekosa ushahidi, sijui ushahidi upi unaotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu atueleze. Mimi napata shida sana, napata tabu sana hapa kwamba ushahidi haujapatikana au ushahidi umekosekana. Mtoto mwenyewe aliyepatwa na mtihani huu ameshaeleza, daktari ameshathibitisha kama kweli mtoto amefanyiwa tatizo hili. Tunataka ushahidi upi? Tukiendelea hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kesi za udhalilishaji au tatizo la udhalilishaji halitomalizika. Mimi niseme tena, iko haja ya sheria zetu hizi basi kuzifanyia marekebisho. Ushahidi tunaotaka itakuwa ni mgumu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile swala la udhalilishaji ni kweli lipo na wanaofanya saa nyingine ni watu wa karibu, familia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitaka tusitake, baadhi ya watuhumiwa hawa wanakuwa wanasindiziwa kesi hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia sana sasa hivi vijana wetu wengi wa kiume wako ndani kwa kesi hizi za udhalilishaji. Mimi naona sasa imefika muda au imefika wakati, Mheshimiwa Waziri, tulete sheria basi ya kuwabana wote wawili, na mtoto mwanamke lazima naye apate kidogo adabu. La sivyo kila siku tutakuwa tunawachukua watoto wanaume tukaweka ndani. Ukiangalia saa nyingine kosa la mtoto wa kike, mimi nashangaa mtoto wa miaka 17 18 utasikia kamfuata mwanamume pahali fulani. Hii ni kweli? Si makubaliano ameenda hapa? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, wakati umefika sasa wa kurekebisha sheria yetu, tuone na hawa watoto wanawake nao lazima waonje adhabu japo kidogo, hii suala litamalizika katika nchi yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, naomba kidogo utakapokuja, hebu nieleze kidogo kuhusiana na hizi kesi za udhalilishaji. Kwanza nipongeze sana sana mahakama zetu, kwa kweli zinakwenda kwa kasi kubwa katika kuona adhabu zinatolewa kwa wale wanaoshutumiwa na makosa haya. Lakini najiuliza adhabu hizi hawa mahakimu wetu wako tofauti, kuna adhabu tofauti za upande huu na huu. Kwa nini unakuta mahakama nyingine kesi inakuwa ni ile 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 aliyofanya ile, lakini huyu anafungwa miaka kidogo, huyu anafungwa miaka mingi? Hii inasababishwa na nini Mheshimiwa Waziri? Nitaka kufahamu. Lakini hatimaye Mheshimiwa Waziri, hakimu anapofanya kazi zake vizuri, Na kutoa adhabu hizi kwa mujibu wa sheria na taratibu bila kumuonea mtu. Hakimu yule anaondoshwa mahali fulani anapelekwa mahali fulani. Hii inasababishwa na nini Mheshimiwa Waziri? Nataka kidogo kija uweze kunieleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea na mchango wangu, na mimi nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuanzisha skuli ya sheria ili kuweza kuwapatia mafunzo kwa vitendo taasisi zetu za kisheria ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu, mahakama kuu na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na sekta binafsi. Kwa kweli hili ni jambo la kupongezwa sana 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 Mheshimiwa, tunaipongeza sana serikali yetu. Lakini pamoja na kuanzishwa skuli hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Zawadi, au sote tunajua mtu bila kuwa na mazingira mazuri hawezi kufanya kazi, na kazi itafanywa lakini haina utendaji mzuri. Kwa hiyo basi tuiombe serikali yetu sikivu kuona umuhimu basi wa kurekebisha upatikanaji wa jengo la kudumu la skuli hii, kama alivyotangulia kusema wenzangu, kama bado wanapanga wana jengo walilopanga. Kwa hiyo niombe sana serikali ilione hili kama ilivyoona huu muhimu, basi pia uone muhimu huu wa kuweza kuwatafutia jengo lao la kudumu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie mchango wangu kwa Kamisheni ya Utumishi ya Umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamisheni hii inafanya vizuri kazi zake, takriban inashughulika taasisi zote kwa suala zima la mishahara, lakini kumekuwa na malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo unaosema mcheza kwao hutunzwa. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba na hawa na wao uangalie kwa jicho la imani. Mtu haiwezekani yeye anamfanyia mwenzie mambo mazuri, yeye mwenyewe anakuwa. Kwa hiyo najua bosi wangu msikivu, uangalie sana vijana wetu hawa. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kusini Pemba niseme naunga mkono bajeti hii kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.